Cha kutoa ufafanuzi wa namna sahihi na bora ya kutumia mfumo wa ajira. Kama mnavyofahamu, hivi karibuni Ofisi ya Rais TAMISEMI ilipata kibali cha ajira na kutangaza ajira za walimu 6949. Walimu hawa ni wale wa kufundisha shule za msingi na sekondari. Hali kadhalika tulitangaza ajira za watumishi 2726 wa kada mbalimbali za afya. Maombi yote kwa ajili ya ajira hizi ni kwa njia ya mtandao kupitia kiunganishi cha ajira.tamisemi.go.tz. Kwa takribani siku 5 tangu tangazo la ajira lilivyotoka, tumepokea maoni mbalimbali kutoka kwa watazamaji wetu kupitia kwenye kituo chetu cha huduma kwa wateja, hali kadhalika kwenye mitandao ya kijamii. Kwa pamoja tukaona tutoe fursa ya ufafanuzi kwa zile changamoto zote ambazo tulizipokea. Hapa studio niko na wataalamu. Kushoto kwangu niko na Bwana Zikatimu, karibu.
Nashukuru, naitwa Hamisi Katimu, ni mchambuzi wa mifumo ofisi ya Rais TAMISEMI.
Asante. Na kulia kwangu niko na Antelma.
Naitwa Antelma Mtemahanji, mimi ni wakili wa serikali, pia ni msimamizi wa kituo cha huduma kwa wateja ofisi ya Rais TAMISEMI.
Karibuni sana kwenye kipindi chetu.
Asante sana.
Na kwa kuanza tutaanza na Bwana Zikatimu. Zikatimu, utatuelezea mfumo wa ajira ni nini na ni namna gani mtumiaji anaweza kuingia kwenye mfumo wetu wa ajira.
Nakushukuru sana dada Nte Henjwa. Kama ulivyozungumza, mfumo wetu wa ajira ipo kwa namna mbili. Zipo ajira za afya, lakini zipo za ajira za walimu. Hapo awali kabla mfumo huu kulikuwa na mifumo miwili tofauti. Huko mfumo ambao ulikuwa unahusika moja kwa moja na walimu inaitwa TEAS, lakini pia ulikuwa unahusika na mambo ya afya ulikuwa unaitwa HCRS. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu tumepata ajira za pamoja, tuna mfumo mmoja wote unaitwa mfumo wa ajira ofisi ya Rais TAMISEMI. Mwombaji mwalimu, mwombaji mambo ya afya, wote wanaingia kwenye hiyo link. Tofauti hiyo ni aina ya maombi, kwamba wewe ni mtu wa afya au mtu wa elimu. Namna gani tunaingia kwenye mfumo? Unaenda kwenye kivinjari chako, bado kuwa na kompyuta. Kivinjari inamaanisha ile web browser, inaweza kuwa Google Chrome, Mozilla, Internet Explorer and whatever. Unaenda pale juu unaandika kwenye URL, unaandika ajira.tamisemi.go.tz. Mfumo unafunguka, unaweza kuendelea na maombi. Lakini sasa maombi yetu ya ajira kama nilivyozungumza awali, wapo walimu pamoja na afya, lakini upande wa walimu umegawanyika sehemu kuu mbili. Wapo wale walimu ambao mwaka jana waliomba maombi yao, tangazo la ajira litangaza tarehe 7 Septemba 2020.
Ndio.
Lakini wapo hao ambao ni waombaji wapya ambao hakuomba kabisa ajira zile za mwaka jana.
Ndio.
Sasa tukianza na wale wa ajira waliomba nafasi za walimu mwaka jana, mwaka huu hawaanzi kujisajili upya.
Okay.
Wao moja kwa moja anaingia kwenye mfumo.
Ndio, hapo nenda taratibu kwamba kuna waombaji wapya na wale waombaji wa awali ambao waliomba kwenye ajira za mwaka jana ambao tayari walishaingia kwenye mfumo. Okay, kwa hiyo kwa wale ambao walishaingia kwenye mfumo wanatakiwa wafanyeje?
Na baada ya kuingia kukliki kile kivinjari kama nilivyozungumza kwamba pale ajira.tamisemi.go.tz kuna sehemu ya kuingiza username pamoja na password. Kwa yule mwombaji ambaye tayari ameshajisajili kama nilivyozungumza pale mwaka jana, anaingiza username yake pamoja na password yake.
Ndio.
Akiingia kwenye mfumo atakuta zile taarifa zake zote ambazo alizozijaza mwaka jana, kuanzia taarifa binafsi, taarifa za chuo kufundishia, machaguo ya mwombaji pamoja na vipandalisho vingine. Lakini sehemu ambayo ataikuta ina asilimia 0 ni sehemu ya machaguo ya mwombaji. Namaanisha nini? Mwaka jana wakati wanaomba walijaza shule mbalimbali za kufundisha, lakini zile shule tayari zimeshapangiwa walimu, hazina uhitaji tena. Kwa hiyo tumetoa zile shule, tumeingiza shule nyingine.
Okay.
Kwa hiyo mwombaji atalazimika ajaze shule tena zile za kufundishia.
Okay. Kwa hiyo si shule zote ambazo ziko kwenye orodha ya machaguo.
Exactly.
Ni zile shule zenye uhitaji tu kwa sasa.
Na shule ambazo anazoziona kwa ajili ya kwenda kufundisha ni zile shule tu ambazo zenye mahitaji.
Asante. Okay.
Sasa kwa mfano ukiingia hapo ukiona kwenye mfumo kwa yule mwombaji ambayo tayari Mwaka jana ameshajisajili. Ukiingia hapo, kama ukishaingiza username yako na password, unaona kama unavyoona kwenye screen yako hapa. Kwenye upande wa taarifa binafsi ziko 100%.
Ndio.
Kuna taarifa za elimu ya sekondari 100%.
Ndio.
Kuna taarifa za chuo, masomo ya kufundishia, lakini hapo machaguo ya muombaji kuna 0. Sasa hapo ndo sehemu ambayo unaenda ku update hizo taarifa zako. Una click hapo penye alama ya 0, kuna kipengele kimeandikwa kwamba ongeza. Una click hapo kama unavyoona. Ukienda ukibofya hapo ongeza, mfumo unafunguka. Utaenda kuchagua mkoa ambao wewe unautaka kwenda kufanyia kazi. Mfano mimi nataka niende nikafanya kazi Kilimanjaro. Zitarudi zile halmashauri zako za mkoa wa Kilimanjaro.
Sawa.
Nitachagua
Unapotaka kwenda ni Mwanga, Same.
exactly. Kwa mfano hapa nimechagua Kilimanjaro, zimetoka halmashauri mbili.
Aha.
Lakini halmashauri za Kilimanjaro zipo zaidi ya mbili.
Ndio.
Lakini kwa masomo yangu yenye uhitaji ni hizi halmashauri mbili.
Mbili.
Unaonesha hapo halmashauri ya Same pamoja na halmashauri ya Siha. Kwa mfano nikitaka kwenda Same hapo, manake zitarudi zile shule ambazo za mkoa za halmashauri ya Same.
Aha. Ya Same.
Naenda hapo na kliki labda inaitwa Minyara. Then nasema ongeza.
Ongeza. Okay.
Umeelewa mpaka hapo?
Sawa.
Kwa mfano naweza nikabadili badala ya Kilimanjaro labda nataka niende Lindi. Mfumo utafunguka tena, utaenda utakutaka ujaze zile halmashauri zako za Lindi.
Sawa. Aha.
Labda unataka kwenda wapi? Kilwa, unabofya kama unavyoonekana pale kwenye mfumo. Shule zitarodi zile ambazo zinapata kwenye halmashauri ya Kilwa.
Sawa. Ehe.
Baadaye unaangalia wapi shule yako unayotaka, unabofya ongeza. Unachagua hapa machaguo mpaka matano.
Okay.
Ukishamaliza machaguo yako matano, ingawa unaweza ukasema ukachagua moja, ukachagua mawili, ukachagua matatu, lakini maximum matano.
Ni matano.
Unajiongezea uwigo wa kupangwa sehemu zile ambazo wewe ulizoziomba.
Zichagua.
Baada ya kumaliza hapo, unaona hii button ya save haifanyi kazi, iko faint.
Ehe. Ndio.
Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba kuna baadhi ya field bado hujaijaza.
Hujazichagua.
Simu nyingi sana tumepata hiki kipengele. Watu wanasema mimi nikijaza machaguo yangu lakini hainipeleki sehemu ya kusave.
Ehe.
Maana yake nini? Kuna baadhi ya field hujaijaza. Field yenyewe ni hapa, ni barua ya nini? Barua, weka barua ya maombi.
Barua.
Ukibofya hapo sehemu ya weka barua ya maombi, una upload hiyo document yako.
Ndio.
Document yako inafunguka, unahakikisha kwamba wewe labda ndio fulani bini fulani na hiki cheti chako ndio kinachohusika. Unakata. Ukishakata tayari unaona tayari button ya save imekuwa nini?
Imekuwa active.
Active. Una save tayari. Hapo nimechagua shule kadhaa tayari, naweza kunahakikishia kwamba tayari nimeshakamilisha hatua yangu ya awali.
Asante Zikatimu.
Naam.
Katika hilo kuna watazamaji wetu wameuliza zaidi kwamba akitaka kuweka CV hakuna sehemu specific ambayo mfumo unampeleka yeye kuattach CV yake. Unamweleza nini hapa? Anatakiwa afanyeje ili CV yake iwepo kwenye maombi yake anayoweka kwenye mfumo?
Nashukuru sana kwa maelezo mazuri. Kwa wale wote ambao wanaingiza CV zao kwenye mfumo, anachukua ile barua yako ya maombi pamoja na CV, anascan as a single document, anaiupload pamoja pale sehemu alipoandika weka barua ya maombi.
Ndio. Okay. Okay, kwa hiyo itakuwa kwenye mfumo mzuri kabisa kama utaiskani kwenye PDF barua yako ya maombi ukiwa umeambatanisha na ile CV yako iwe kwenye nyaraka moja, iwe kwenye single document, then una upload kwenye mfumo unaendelea.
Naam. Na
Asante Zikatimu, hapo umeeleza kwa yule muombaji tu ambaye alishawahi kujisajili kwenye mfumo wetu. Vipi kwa muombaji mpya?
kwa mwombaji mpya kama kawaida, huyu anaingia kwenye mfumo kama awali nilivyozungumza, anaandika ile tamisemi.go.tz.
Ndio.
Akishaandika hiyo, anakuja anasoma hayo maelekezo yake, anabofya hapa palipoandikwa bofya hapa kujisajili au hapa kwa juu kama unavyoonyesha kwenye mfumo.
Sawa.
Kwa mfano nikibofya hapa, inanipa sehemu niandike jina la kwanza, jina la kati na jina la mwisho. Sasa hapa naomba nielezee vizuri kidogo. Kuna changamoto kidogo hapa. Kuna baadhi ya watu vyeti vyao vina majina mawili, lakini kuna baadhi ya watu vyeti vyao vina majina matatu.
Matatu.
Na hapa ndugu mtazamaji, unatakiwa ujaze majina yako kama inavyoonyesha kwenye cheti chako cha kidato cha nne.
Cha nne.
Kama cheti chako cha kidato cha nne kina majina mawili, unaandika jina la kwanza na la jina la mwisho.
Jina la katikati haujazi chochote. Kama cheti chako kina majina matatu, unaandika jina la kwanza, unaandika jina la pili, na maanisha jina la kati pamoja na jina la mwisho.
La mwisho.
Kama jina lako lina initial, kama vile kwenye inaonyesha kwenye cheti, unaandika jina la kwanza, jina la kati ambayo unaweka hiyo initial yako na jina la mwisho. Mfano, namwandika hapa mtu mmoja, nisajili mfano.
Sawa.
Kama naandika hapa mtu huyu ana cheti chake kimeandikwa majina mawili.
Sawa.
Nikisha kliki hapo tayari nakuja naandika tarehe yako. Na maana sasa ndio naanza kujisajili.
Sawa.
Naandika tarehe yangu mimi ya kuzaliwa kama mimi mwombaji. Sasa hapa nakuja kuangalia aina ya maombi. Je, nataka niombe kama mwalimu kama ninavyoonyesha hapo kwenye aina ya maombi au afya.
Sawa.
Sasa mimi nataka kwa mfano naweza nikaangalia kwa mfano mimi naomba kama mwalimu. Button hapa iliyoandikwa endelea ipo active, una kliki endelea. Unakuja hapo unachagua aina ya mtihani ulioufanya. Je, umefanya mtihani chini ya Baraza la Mitihani la Taifa au umefanya mtihani nje ya Tanzania?
Ehe.
Maanake ukishafanya mtihani nje ya Tanzania, unakuja Baraza la Mitihani, wanakupa namba ya utambulisho, equivalent number, na hiyo namba inaanza na EQ.
Ndio.
Hapo unakuja unaandika namba yako ya mtihani, unaichapa. Baadaye unakuja unaandika mwaka wako wa kuhitimu kidato cha ngapi?
Cha nne.
Cha 4. Ukisha kliki hapo tayari S40, na click hapo S40 10-0004, unakuja hapo unaandika nani yako hapo, nachagua hiyo NECTA, sawa, unasema endelea.
Sawa. Endelea.
Ukikliki hapo unakuja unaandika barua pepe yako, labda @gmail.com mfano. Baadaye unakuja unaandika nywila yako, password.
Ndio.
Wengine walikuwa wanapiga simu wanasema nywila ni nini? Nywila maana yake ni password.
Ndio.
Labda unaandika password yako, baadaye unathibitisha hiyo password yako. Ukishafika hapo, bado button hizi hapa ya hakiki taarifa pamoja na hifadhi zipo faint, yani hazionekani, sio active.
Ndio. Ndio.
Maana yake kuna baadhi ya field hujaijaza au baadhi ya kipengele hujakijaza.
Hujaijaza vizuri, hujakijaza.
Maana yake niki hapa cha namba ya simu sijaijaza. Basi hapo utakuja utaandika namba yako ya simu labda. Tayari kipengele hiki hapa cha hakiki kipo active.
Active.
Maana yake hapa nini? Hapa mfumo unaenda NECTA kuverify
Kama
kama mimi niliandika ndiye sahihi, nimesoma wapi, unaitwa nani na umemaliza mwaka gani.
sahihi. Lakini na cheti chako cha form 4.
Naam, na inaenda kuverify kama nilivyoandika sahihi kwenye cheti changu cha form 4.
Sawa.
Na bofu hapo palipoandikwa hakiki taarifa zako za kidato cha 4.
Cha 4.
Mfumo una load, unaenda NECTA. Umeona hapa huyu ameverify. Imesema moja kwa moja ni nani, umesoma wapi, shule gani. Sasa mfano mtu huyo huyo nibadili taarifa kidogo za jina langu hapa.
Ndio.
Mwanzo sikuwa na jina la kati, labda niweke jina la kati, halafu niende mbele pale nibofye hakiki.
Ndio.
Itasemaje? Sema NECTA candidate particulars does not match.
Okay, kwa hiyo hili tatizo ambalo pia watazamaji wetu wamekuwa wakiuliza sana, changamoto inakuja hii kwamba wewe umesajiliwa na majina yako mawili na mpaka unafanya mtihani wa form 4 unatumia majina yako mawili, lakini wakati wa kusajili kwenye mfumo umeweka initial.
Naam. Ndio.
Labda sasa hivi ulikuwa unaitwa labda Asia Mohamed Ramadhani. Mwanzoni ulikuwa unatumia Asia Ramadhani, ile Mohamed hujawahi kuitumia, lakini umefika mbele zaidi ukaanza kutumia Mohamed. Kwa hiyo pale katikati unaweka M. Wakati wa kujisajili kwenye jina la kati ukaiweka ile M ambayo kwenye cheti cha kidato cha 4 haisomeki hivyo. Hali kadhalika katika kuverify taarifa zako na NECTA, hizo taarifa zako hazitathibitishwa. Kwa hiyo tunaomba pia mzingatie sana kuhusika hapo kwenye majina. Lazima uandike majina sahihi kama yanavyosomeka kwenye cheti chako cha kidato cha 4.
Naam.
Asante Zikatimu, tunaweza kuendelea.
Karibu.
Kwa hiyo sasa mimi hapo nikishamaliza, kwa mfano kama nilivyozungumza, nimeandika zile taarifa zangu kwa usahihi.
Ndio.
Hii button ya hifadhi pia bado haipo active.
Ndio.
Hii itakuwa active baada ya kuhakikisha hapa kwamba taarifa zangu mimi ni sahihi.
Ni sahihi.
Naam.
Okay.
Ikishasema tayari sahihi, nasema okay, tayari na click hapa palipoandikwa nini? Hifadhi.
Hifadhi.
Ukikliki hapa hifadhi, mfumo utakupa username ambao utakutumia wewe kuingia kwenye mfumo.
Okay, asante sana kwa ufafanuzi huo wa majina.
Nashukuru sana.
Tafadhali watazamaji wetu, waombaji wa ajira za walimu na afya, zingatia sana kipengele cha jina ili uweze kuthibitisha taarifa zako. Baada ya hilo pia tumepokea maoni mengi sana kuhusu kureset password. Watu wamekuwa na changamoto kubwa sana. Kila mtu amesahau password yake, lakini akiingia anaambiwa reset password, hakumbuki. Zikatimu, ni namna gani sasa muombaji wetu wa ajira za elimu na afya anaweza akareseti password yake au nywila kwa Kiswahili kwa unafuu zaidi na akaweza kuendelea na mchakato wake wa kuomba ajira?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, dadangu. Ndio kwanza nataka nizungumze mazingira gani yanatokea mtu mpaka anasahau password.
Ndio.
Wapo wale ambao mwaka jana wamejisajili, inawezekana mpaka sasa hivi imefika miezi 7 mpaka 10 hivi toka ajira zitangazwe.
Ndio.
Kwa hiyo mtu inawezekana mambo mengi ya dunia amesahau username yake pamoja na password.
Ndio.
Lakini inawezekana mwingine ni mwombaji mpya, lakini pia amejaza juzi akasema ah, hapana, leo najaza na mambo yangu mengi, kesho nitamalizia. Lakini anaingia pia amesahau nini? Password. Sasa kwenye mfumo hapa kama unavyoona kwenye skrini yako hapa pameandika sehemu pameandikwa badili nywila.
Ndio. Aha.
Ukipabofya hapo palipoandikwa badili nywila, itakutaka uingize jina la mtumiaji ambaye ile index namba yako. Na ile index namba yako, kama wewe ni mtahiniwa NECTA utaandika ile S au P na ngapi ngapi, au kwa mfano wewe mtahiniwa nje ambao umefanya verification kule NECTA amekupa namba ya utambulisho, unaandika EQ whatever whatever whatever. Kwa hiyo unaikliki hapo, kama ukiikosea namba yako kuingiza na kama hukujisajili haiwezi kwenda mbele. Kwa sababu mimi nimeshajisajili tayari, itaweza kunipa room ya kwenda mbele.
Mbele zaidi. Aha.
Baada ya hatua inayofuata unaandika jina lako la kwanza ulilojisajili na kuja utaandika jina lako la mwisho ulilojisajili. Kwa mfano hapo unaandika jina lako kama mimi la kwanza vile nilipojisajili na jina la mwisho kama nilivyojisajili. Hapo mfumo utakutaka uandike mwaka wako wa kuzaliwa wakati unajisajili uliandika mwaka gani.
Okay.
Hapa nataka tuangalie mtu ambaye anabadili password ni yule mwenyewe aliyejaza. Isitokee mtu ambaye ana taarifa za mtu mwingine anataka kuharibu maisha ya mtu mwingine. Ndio maana tumeingiza, kwa sababu mtu wewe wakati unajaza umeandika taarifa zako sahihi na unakumbuka mwaka wako wa kuzaliwa. Una click hapo unaandika mwaka wako ule ambao wewe uliujaza wa kuzaliwa. Kama utakosea hautokupeleka mbele. Lakini kama nini, kwa mfano hapa subiri nirudi nyuma. Ndipo mimi nisajili nimezaliwa mwaka 90 mfano.
Aha.
Lakini hapo kwa mfano nimesema hapa nimezaliwa mwaka 89, umeenda mpaka hapo, unaweka hapo au yani ndio hivyo. Baada ya hapo atakwambia mfumo uandike ile nini? Nywila yako.
Nywila yako.
Yes, ukikiliki nywila yako.
Hiyo nywila ni mpya au ni ile ya awali sasa Ah, okay.
Hapana, ile kwanza umeshaisahau tayari. Umeelewa mpaka hapo? Sasa unaandika nywila mpya ambayo wewe umefanyaje?
Aha. Aha.
Unaitaka sasa unaikumbuka. Ile ya kwanza umeshaisahau. Baada ya kuandika mwaka wako wa kuzaliwa, basi utakupeleka hiyo mbele, uendelee. Utakiliki hapo endelea.
Asante.
Baada ya hapo ndo utaandika nywila yako mpya.
Mpya sasa.
Baada ya hapo utahifadhi, utarudi kwenye mfumo.
Ndio.
Hapa utaandika username na ile nywila yako ambayo ulioingiza, then utabofya ingia, tayari kwa ajili ya kwenda kuendelea kujaza.
Hatua zaidi. Asante Zikatimu. Tuna msikilizaji wetu hapa. Okay, alikuwa hewani ametoweka. Basi tunaweza kuendelea na maswali mengine ya mtandaoni. Ama huyu ni Salmu Adamu anasema kwa ambao tunapata tatizo la mfumo kutuandikia bad credentials, kwa sisi ambao tulishaomba tayari tarehe 7 mwezi wa 9 2020, tunaomba tutatuliwe tatizo hili.
Nashukuru jibu lake hilo. Wapo kama unaandika bad credentials, maana yake hapo inawezekana username au password kimojawapo unakikosea.
Ndio. Sawa sawa.
Ya, kwa hiyo hapo huyo mtu aende hapo paandikwa badili nywila aweze kubadili.
Ndio.
Na mtu anasema labda username ni ipi? Ni username ni ile index namba yake ya kidato cha 4 mkwaju mwaka wake wa kumaliza kidato cha 4. Mfano andika S4010-0004 mkwaju 2009. Hiyo ndiyo username yake.
Asante, naomba tupokee mtazamaji. Tukirudi Zikatimu utaelezea vizuri namna sahihi ya kuandika namba index number, kwa sababu inavyoanzwa labda ile S nukta zile namba dash, lakini kuna mwingine unakuta badala ile dash anaweka stroke au anaweka nukta na kadhalika. Kwa hiyo hivyo pia vimekuwa vikichangia sana kwa waombaji wetu kupata changamoto kwenye mfumo. Naomba tumsikilize msikilizaji wetu hapa, alafu tutaweza kuendelea. Halo?
Halo,
Habari za saizi?
salama kabisa.
Karibu, karibu, uko live kwenye TAMISEMI TV na tunaomba tukuhudumie.
Asante.
Ndio.
Unaongea na Salehe Salim, jina langu.
Sawa.
Ehe, sasa nilikuwa nafanya application
Ndio.
hizi za ualimu hizi, lakini nimekutana na changamoto moja leo, ni kama siku ya tatu nakutana nayo.
Ndio. Ndio.
Changamoto ipi? Pale kwenye sehemu ya kujaza teaching subject, somo la napata error pale, inaniambia no subject record found, kwa maana sioni option ya kuchagua somo la kufundishia.
Teaching subject. Ndio.
Hiyo ndio changamoto ambayo nakutana nayo.
Haya, tunaomba index namba yako.
Naomba index number.
Ndio.
Haya, index number ni P 1377
13
77
77
dash 0397
03
97
9.
97
Okay.
slash 2007.
2007. Haya, naomba hapa Zikatimu atakujibu moja kwa moja kutoka studio.
Habari yako brother?
Salama kabisa.
Ni masomo gani? Ni masomo gani wewe umejisajili kama unataka kufundisha masomo gani?
Ni English
Ni English na somo gani la pili?
na Kiswahili.
Okay, naomba nitoe maelezo ni kwamba
Aha.
masomo yaliyopo ambayo yenye nafasi ni yale ambayo, fuatilia tu kipindi nitoa majibu moja kwa moja kwa watazamaji wote
Aha.
Sawa.
kuondoa mwangwe. Masomo ambayo mtu anayaona pale wakati anajisajili ni yale ambayo yako kwenye kibali.
Okay.
Moja ya somo ambalo huwa halina kibali ambao watu wengi sana wamepiga pamoja na somo la Kiswahili.
Ndio. Oh.
Kwa mwaka huu somo la Kiswahili lilikuwa halina uhitaji. Kwa hiyo mtu kama akiingia yeye anataka akafundishe somo la Kiswahili au somo la ufundi au somo la economics, akiingia hawezi kuona mikoa wala hayo masomo hawezi kuona.
Aha. Ndio. Okay.
Kwa sababu gani? Kwenye mfumo haujaingiza mahitaji ya masomo. Kwa hiyo mtu akiingia anasema mimi nimeingia kwenye mfumo lakini sioni mahitaji.
Oh.
Kwa hiyo mahitaji yanaonekana kulingana na masomo yako.
Mahitaji
Na inawezekana tupo wawili tunajaza tuna masomo tofauti.
yaliyowekwa. Ndio.
Mimi mwingine naweza nikaona hapa naona Dodoma jiji labda kuna nafasi au Arusha kuna nafasi, lakini wewe kulingana na somo lako ukiingia hiyo Dodoma huoni nafasi.
Aha. Nafasi.
Wengine wanapiga sema wote tupo stationary hapa. Mwenzangu akiingia anaona mkoa fulani, halmashauri fulani, shule fulani.
Aha. Aha. Ndio.
Lakini mimi masomo fulani nikiingia sioni. Kwa hiyo majibu yako ni kwamba mtu anaweza kuona sehemu husika, inategemea amesoma nini.
Asante wapenzi watazamaji wetu, mmeelewa kwamba sio masomo yote yaliyoko kwenye mfumo. Masomo yaliyoko kwenye mfumo ni yale ambayo yanahitaji. Mfano wa masomo ambayo hayako kwenye mfumo, yani ukiingia kulichagua hilo somo ili upango ukafundishe, huwezi kuliona, ni Kiswahili. Kisomo la Kiswahili halikupata kibali kwa mwaka huu. Hii inaonyesha kwamba kuna walimu wa kutosha wa somo hilo, ndio maana huwezi kuliona kwenye mfumo kwa sasa. Asante, naomba tumsikilize tena msikilizaji wetu wa pili. Halo? Halo?
Halo,
Habari za saizi?
salama, unaongea na Masoka Filipo kutoka Geita.
Masoka.
Masota Filipo kutoka Geita.
Masota Karibu sana huko mbashara kwenye kipindi chetu kupitia TAMISEMI TV.
Asante.
Karibu.
Nilikuwa na shida moja kwenye kuingia kwenye mfumo wa kuomba ajira.
Ndiyo.
Nimesahau namba password yangu.
Haya, lete reference number yako.
Index namba yake.
Nifikishe namba ya form 4
Index number yako. Ndiyo, ndiyo.
ni S2178
S2178.
mkwaju
Ehe, mkwaju bado unaanza deshi deshi, ehe.
Dash dash dash.
dash
Ehe.
00
00
65.
65.
Mkwaju.
65.
Ehe, alafu mkwaju.
Ndio inakomea hapo.
Mwaka gani? Mwaka gani ulimaliza?
2012.
2012. Na huu mwaka bado unahitajika kwenye index number. Haya, sasa Zikatimu anakushughulikia hapo, sikiliza.
Blaza pale Geita.
Salama kwema.
Salama, naomba nikukumbushe jambo moja, namna ulivyohitaji index namba yako ya form 4 inawezekana ulikuwa unaingia kwenye mfumo ulikuwa unakosea. Ili uweze kukubali lazima uandike na ule mwaka wako wa kumaliza. Maanake unaandika pale S kubwa S2178 dash 0065 mkwaju 2012 na unaweka na ile password yako. Lakini kwenye hapo kwa chini kwenye mfumo tumeandika sehemu pameandikwa badili nywila. Unafuata hatua zote utakamilisha. Lakini kama bado panakusumbua, labda network yako inakuwa shida, basi tutakutumia, tutakureset, tutakutumia kwenye namba yako ya simu.
Sawa.
Haya, haya, asante. Tutakutumia password kwenye namba yako ya simu.
Haya, asante, nashukuru.
Haya, andike basi namba yake.
Haya, asante sana.
Haya,
Asante.
Namba yake ndio hiyo, au tumtumie iandike.
haya, nashukuru sana.
Haya, 0752.
Sasa ikate hii ili uandike hii.
Asante. Na katika kituo chetu cha huduma kwa wateja tumepokea wateja wengi sana wenye changamoto kama hizi. Antelma, ungeweza kutuelezea namna gani mnawatendi wateja wenye changamoto za kubadilisha nywila? Karibu.
Asante sana. Kwanza ifahamike kwamba kabla ya kuanza hili zoezi la ajira, wataalamu wetu wa TEHAMA walitupatia mafunzo watumishi wote tunaohudumu katika kituo cha huduma kwa wateja. Na hii ilikuwa ni rahisi sana kwetu kuweza kuwasaidia vijana na Watanzania mbalimbali ambao walikuwa na matatizo mbalimbali katika ajira. Na hili zoezi kama mnakumbuka, baada ya kutangazwa kwa hizi nafasi siku ya Jumapili tarehe 9 mpaka leo tarehe 13, tumeweza kusaidia wateja wetu 3223. 3223 tumeweza kuwasaidia kutoka maeneo mbalimbali nchini, ambao kwa hao wote 90% walikuwa na shida ya kuriseti password. Wengi wamesahau password zao, na wale ni walioomba ajira zao mwaka jana. Ilikuwa ngumu sana jinsi gani ya kuweza kurudia zile password zao, wamezisahau, kwa hiyo tuliwasaidia kureset. Lakini pia kuna wale tu ambao walikuwa wanapata changamoto ya kuweza tu kuingia kwenye ule mfumo wa ajira. Kuna wengine walikuwa hawafahamu, wengine wanafikiri ni ule mfumo wa ajira wa utumishi poto, wanashindwa kuelewa kwamba huu unatofautiana na ule. Kwa hiyo wengi tulikuwa tunawafahamisha na kuwasaidia jinsi gani ya kuweza kuingia kwenye ule mfumo na kuweza kuufanyia kazi. Na kama nilivyosema, kikubwa watu wengi wamesahau password zao. Wengi wanashindwa kuelewa. Mwingine mwaka jana aliingia username ametumia ya form 6, mwaka huu anaingia ya form 4. Kwa hiyo document zinakuwa kama zimechanganyana, anashindwa kuelewa. Lakini tunawashukuru sana wataalamu wetu wa TEHAMA. Tuko nao bega kwa bega, kwa sababu kituo chetu cha huduma kwa wateja ofisi ya Rais TAMISEMI kinajumuisha wataalamu karibu nyanja zote. Wanasheria tuko mle, watu wa TEHAMA, walimu, watu wa afya.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo hakuna kinachoshindikana kwenye kile kituo chetu. Kwa hiyo tunafurahi sana kwamba tunapoona tunaweza kuhudumia wateja wetu kwa haraka.
Sawa sawa.
Of course kuna changamoto ambayo tunaipokea kutoka kwa wateja wetu kwamba most of time wanapiga simu mara kwa mara wanashindwa kutupata hewani.
Ndio.
Lakini swala ni kwamba simu nyingi zimekuwa zikiingia Kwa wakati mmoja, kwa sababu sisi tuna access ya kuweza kuona ambao ile queue, unaweza ukaona pale una simu mpaka 800 zinasubiri, sawa eh?
Mmoja. Okay.
Zinasubiri kwa wakati mmoja.
Okay.
Kwa hiyo Tanzania nzima watu wanapiga simu. Kwa hiyo ni kweli tunawahudumia wateja wachache kwa wakati mmoja, lakini tunajitahidi kutoka saa 1:30 mpaka saa 12 jioni tunajitahidi kuwepo na kuweza kuwahudumia Watanzania wenzetu. Asante sana.
Asante sana watazamaji wetu. Pia mmekuwa mkisema kwamba mnapiga simu lakini hampati. Hamwapati wataalamu wa kituo cha huduma kwa wateja. Huo ndio ufafanuzi kwamba simu nyingi zinaingia kwa wakati mmoja, lakini wanajaribu kadri wanavyoweza kuhakikisha kwamba kila mmoja wanatatua changamoto yake. Kwa hiyo usikate tamaa kwamba ukipiga saa hizi ukikuta simu ziko engaged usipige tena. No, endelea kujaribu mpaka nawe utapata wasaa wa kusikilizwa na kutatuliwa changamoto yako. Na kwenye hili swala la kureset password, wakipiga pale tatizo lao linaisha ama ni kuna kitu kingine zaidi wanatakiwa kufanya?
Hapana, mtu anapopiga simu sisi tuna uwezo wa kureset ile password kama anatupa taarifa zilizo sahihi, kwa sababu kama anakueleza index namba yake na anaeleza zile taarifa, mwaka wake wa kuzaliwa au namba yake ya simu ambayo aliisajili, unaiona pale, unaweza ukamreset pale pale na unampa password kwamba yeye muda ule ule kama yuko kwenye mfumo wa ajira anaweza kabadilisha password yake pale pale na anaendelea.
Ndio. Aha. Aha. Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaenda wakati huo huo.
Okay.
Tunapokea simu, wakati huo ninapopokea simu naongea na mteja, naingia kwenye upande wa pili, naingia kwenye mfumo, naweza kumreseti password yake.
Ndio.
Kwa hiyo yeye kama anaweza kuendelea wakati huo huo, tunampatia password yake, anaendelea. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba tumeweza kuwasaidia vijana wengi kuweza kubadilisha password zao.
Asante sana mtazamaji. Asante watazamaji wetu, tumerejea tena kwenye TAMISEMI TV yetu maalum kwa ajili ya kutoa ufafanuzi wa namna sahihi ya kutumia mfumo wa ajira. Tumepokea maswali kutoka kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini maswali yale yanajirudia rudia. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tutayajibu kwa ujumla, lakini tukihakikisha kwamba kila mmoja tumegusa eneo ambalo ameliulizia. Karibu sana Hamisi Zikatimu kwa ajili ya ufafanuzi wa maswali yaliyowasilishwa kupitia mitandao yetu ya kijamii.
Nashukuru sana, kuna maswali mengi, lakini maswali mengi kama nilivyoeleza kwa awali, mengi yanajirudia rudia. Kwa mfano mmoja anasema hapa kwamba vyeti vinatakiwa kufanyika verification mahakamani au askani tu. Hii hapa kwa kweli sisi cheti wala huna haja kwenda mahakamani. Ukienda mahakamani kuverify sawa, usipoenda sawa. Cha msingi uandike, uweke kile cheti chako kiskani original kiweze kusomeka vizuri. Baadaye anaweza kuthibitisha cheti chako kama ni halali au sio halali, ni baraza la mitihani wajua uhakika yeah.
La mitihani. Kwa hiyo hii kuverify kwa wakili ni namna ambavyo utaweza. Kama unaweza kuverify, lakini kama hutaweza mfumo hautakukataa. Asante kwa hilo.
Kuna swali lingine nasema kuambatanisha barua bila CV, je, kuna shida? Kwa mfano kama ulitokea uliambatanisha ya maombi bila CV, chukua tena CV yako pamoja na barua ya maombi, scan kama document moja, then replace, itaingia kama kawaida.
Ndio. Mfumo hautamsumbua.
Mfumo hautamsumbua hata kidogo.
Asante.
Na swali lingine nasema, je, kuna uwezekano wa kurekebisha taarifa zangu kwa hasa kwa sisi ambao tuliomba mwaka jana ni sahihi kama vile nilizungumza awali? Unaingiza username na password yako, unaenda unarekebisha taarifa zako. Kama umesahau password, unaenda pale palipoandikwa badili nywila, utabadilisha. Lakini kama hata username yako umesahau, basi utapiga zile namba za contact center, tutakusaidia ku reset. Mwingine anasema anaitwa Gertrude Joshua, je, kama unataka kuomba kada ya afya, ila mwaka jana niliyopita niomba kada ya ualimu, nafanyaje niweze kuomba kada ya afya kwa inaonekana nipo kwenye mfumo?
Asante.
Ili jibu lake ni rahisi, piga pale simu, tutakubadilisha moja kwa moja hapo hapo ulipo, tutakubadili kutoka elimu kwenda afya. Au mwingine kama ameomba wakati anajaza pale aina ya maombi, kwa bahati mbaya anawezekana ikawa ni mtu wa afya kaomba elimu, au yeye wa elimu kwa bahati mbaya kaomba afya.
Ndio.
Ili haina shida, anawasiliana na sisi, tunamswitch moja kwa moja.
Anawasiliana na kituo cha huduma kwa mteja kupitia namba gani? Antelma, tukumbushe.
Namba zetu kituo cha huduma kwa wateja ofisi ya Rais TAMISEMI ni 0262 160 210 na pia 0735 160 210.
Ndio.
Karibuni sana.
Kituo chetu kiko wazi kuanzia saa 1:30 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Ehe, asante Zikatimu.
Kuna swali lingine hapa na mtu anaitwa Sofia Ivon, kwa nini tukifuta kwa ajili ya kubadilisha machaguo idadi inaongezeka haibadiliki?
Hapa kwa mfano umejaza masomo matatu, unataka kuadi au kupunguza.
Ndio.
Hapa unaweza ukapunguza. Ukishapunguza inawezekana history ya kompyuta yako ina history au unasema kuna kitu kinachoitwa cache. Kwa hiyo unatakiwa ubofye control shift delete. Unaweza uka log out uka login tena, ile effect unaweza ukaiona.
Hapo tuende polepole. Control shift delete.
Naam.
Ukitaka kufanyaje?
Ukitaka ku clear
Ukitaka ku clear history ya kompyuta yako.
history ya kompyuta yako yes, yani kutoa zile taarifa za zamani kuingiza mpya. Kawaida ya browser au kivinjari ina kawaida ya kukumbuka taarifa za awali.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana ukafuta kitu fulani utaonekana bado kinaendelea kuwepo. Kwa hiyo kwa mtumiaji ambao mtu wa kawaida ambayo kompyuta haijui vizuri, njia ambayo ni rahisi, anabonyeza control shift delete. Maana yake hapo anatoa zile taarifa za zamani ili ziruhusu hizi taarifa mpya ziweze kuonekana.
Okay.
Kwa maswali mengi, lakini maswali mengi yanajirudia jirudia.
Kuingia. Okay.
Mwingine anasema mimi nimesahau password, nafanyaje? Kama awali nilivyozungumza, unaweza kubadili password palipoandikwa badili nywila, au kama umesahau hata hiyo username yako, basi tupigie zile namba ambazo Antelma amezitaja, tutakureset password kama kawaida.
Ndio. Asante. Sambamba na hilo, kuna swala la muombaji wetu alirudia mtihani wa kidato cha 4. Kwa hiyo alirudia kama private candidate, lakini pia ana ile namba ya awali. Kwa hiyo muombaji huyu ana namba mbili, yani ile private na ile inayoanza na S. Kwenye mfumo anatakiwa aingize ipi?
Oh, nashukuru sana kwa swali zuri, na watu wengi sana walikuwa wanapiga kwenye mfumo haubagui.
Ehe.
P for private candidate na S for school candidate. Yeye mwenyewe anaweza akaamua aingize namba hii kwa sababu zote ni za kwake.
Ndio.
Lakini wakati wa kuupload vitu vyake sasa anascan as a single document kile alicho receipt ambacho chenye P na kile cha sekondari anascan kama document moja, ana upload kwenye mfumo.
Sawa.
Kwa hiyo haijalishi, anaweza akatumia ile S au akatumia P, ili mradi vile vyeti vyake vyote vionekane, anaviskani kama document moja.
Ndio. Vionekane. Okay, kwa hiyo na pale kwenye index number anaingiza namba gani?
Kwenye index number anaandika ile inaanza either ile namba kama nilizungumza awali, ile inaanza na P ngapi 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 ngapi, anaendelea kama taarifa zake za kidato cha 4.
Ndio. Cha 4.
Au anaweza kaanza ile namba ya S ngapi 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 kama taarifa zake za kidato cha 4.
Ndio. Cha 4.
Mfumo haubagui.
Lakini mfumo hautaelewa kama awali uliingiza P alafu sasa hivi ukaingiza S.
Naam.
Lazima data zako hazitaonekana. Kwa hiyo inatakiwa ukumbuke kama uliregister kama P uendelee kutumia ile P, na kama umesahau upige simu kituo cha huduma kwa wateja ili waweze kusaidia. Na kama uliingiza index number yenye inayoanza na S, ukuhakikisha unaikumbuka pamoja na nywila yake. Na endapo umesahau na umeshindwa kureset nywila kwenye mfumo, upige kituo cha huduma kwa wateja ili waweze kukusaidia vizuri kabisa.
Na nifafanue kidogo hapo, kuna simu nyingi ambazo zilikuwa zimepigwa, mtu anakwambia namba yangu ya NIDA imetumika.
Ndio. Naam.
Maswali mengi sana, lakini ukitrace hawa watu wote, wengi wao mwanzoni ile mwaka wa jana amejisajili labda kwa namba ya private candidate, akaijaza na ile NIDA yake, amemaliza.
Ndio. Ndio.
Mwaka huu anataka kuingia, amesahau password ambayo aliingia private candidate. Sasa anajaza, anaanza na S, anaingia, anamwambia ingiza namba ya NIDA, namba ya NIDA anamwambia already used. Kwa hiyo haiwezi kumpeleka mbele kwa sababu namba ya NIDA
Imeshatumika.
imeshatumika. Kwa hiyo italazimika sasa atumie ile namba yake ya awali. Kama amesahau password, anaenda palipoandikwa badili nywila, au kama amesahau hata hiyo password yake ambayo hiyo username yake aliyoingilia, basi atawasiliana na sisi, tutamreset na tutamtumia password yake.
Okay.
Naam.
Na tumsikilize msikilizaji wetu mmoja hapa ambaye anapiga simu sasa hivi online. Halo?
Habari. Habari.
Salama, salama, habari za wakati huu?
Nzuri, samahani.
Karibu, tuko moja kwa moja TAMISEMI TV.
Ndio.
Karibu tukuhudumie.
Nimetuma maombi mwaka jana 2020 mwezi wa 11 kama sijakosea.
Ndio. Ndio.
Ni hata sasa hivi nimekuja kutuma maombi nikakuta nimesahau password.
Okay.
Na kila nikienda kuchange password naambiwa kwamba failed to change password, na taarifa zangu zote nimejaza kwa usahihi.
Ehe.
Sasa nashindwa kuelewa mnanisaidiaje hapo kwenye hilo swala.
Inakuambia nini mfumo unakuambiaje?
Inaniambia failed to change password.
Failed to change password.
Ndio.
Index namba yako?
Ni S
Ehe.
0 0 6 0 6 1 1
Ehe. 0.
6 1 1 dash 0
Ehe. Ehe. Ndio.
0 6 7
Ehe. 67.
ndio slash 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 2016.
Ehe, stroke. Ehe. Ehe. 2016.
Ndio.
Aya, na hebu nikumbushe tena namba yako ya simu, tuta reset password na tutakutumia. Namba yako ya simu ni?
Ni 0623
Ehe.
34
34
01
01 20.
20.
Asante sana. Basi kupitia kituo cha huduma kwa wateja watareseti password kisha tutakutumia message. Na jina lako?
Asante, nashukuru sana.
Jina lako ni?
Majina yangu ni Athumani Godwin Ahmed.
Athmani Godwin Ahmed.
Ndio.
Asante sana Athmani.
Nashukuru sana, nashukuru sana kama nitasaidiwa kwa hilo.
Bila shaka umeshasaidika.
Haina shida.
Asante, naomba tumsikilize msikilizaji wetu mwingine.
Ah.
Halo? Halo? Halo?
Halo? Halo?
Habari za wakati huu?
Nzuri, habari ya kazi?
Safi, uko moja kwa moja TAMISEMI TV, karibu tukuhudumie.
Kwa majina anaitwa Jenikisa Nyemba.
Jeni?
Nilikuwa najaribu kufanya Jenikisa Nyemba.
Jeni Kisa Nyemba.
Ndio.
Ehe, ulikuwa unajaribu?
Nilikuwa nafanya application lakini sasa bahati mbaya password yangu siikumbuki kabisa.
Password umesahau nywila.
Ndio.
Haya, namba index namba yako?
Ya form 4 ni S 1141
Ehe. Ehe.
dash 00
Mhm. Mhm.
26.
20
Eh,
26.
eh,
Stroke ngapi?
stroke 2007.
2007.
Ndio.
Namba yako ya simu?
Namba yangu ya simu nayoitumia ziko mbili.
Ehe. Tunaomba moja tu.
Kuna 07
Ehe.
48
48
36
36
69
69
77.
77. Sawa, basi kupitia kituo cha huduma kwa wateja tutareseti password yako na tutakutumia message kwenye namba yako.
Asante.
Aya, asante.
Asante.
Asante. Aha, zikatimu maswali mengine tuliyoyapokea.
Nashukuru, naomba niendelee kujibu, lakini ndugu watazamaji wetu, cha msingi watakiwa kuwa makini, maana wengi sasa hivi wanasikiza namba zao wanataja, lakini wanasikia namba zao, kuna matapeli wanaweza wakawaambia bwana fulani bin fulani akakutajia taarifa zako utoe hela kwa ajili ya kupata ajira.
Ndio. Ndio.
Ajira hizi ni fair play, kila mtu ana haki ya kupata.
Ndio.
Mtu kama atakwambia utoe hela, usije ukatoa, usije ukadanganyika. Epukeni sana matapeli. Kuna mtu mmoja hapa ameandika swali moja, asema je, waliojitolea kwa shule za private mbona hatujaona? Kwa sasa tumeingiza shule zote ambazo ni za serikali, kama wale walikuwa wanajitolea.
Mhm.
Kwa yule ambao kwa shule za private basi tutawaona wahusika ili kuweza kulitolea ufafanuzi. Lakini kwa shule ambazo sisi tulizoziingiza kwenye mfumo ni zile shule ambazo watu walikuwa wanajitolea shule za private.
Na nyongeza kwenye hilo Zikatimu, kuna mtu labda amejitolea shule ya sekondari Mkwakwani, lakini kwa sasa hivi ile shule ya sekondari Mkwakwani haipo kwenye listi ya shule zinazopelekewa walimu.
Naam.
Kwa hiyo yule mtu anavyoomba anategemea kwamba ataiona tena ile Mkwakwani ili aweze kuchagua kwenda kufundisha. Hilo likoje na unalifafanuaje kwa watazamaji wetu?
Nakushukuru sana kwa swali zuri, na maswali mengi huwa yanaulizwa ile sehemu.
Mhm.
Pale sehemu ya kujitolea ni kama CV tu.
Okay.
Inawezekana kabisa ile shule ambayo unajitolea inawezekana kawa na uhitaji, inawezekana ukaiona.
Ndio.
Lakini inawezekana kabisa shule hiyo unayojitolea haina mahitaji, hutoweza kuiona. Na kwa mfano jana kuna mtu amepiga, yupo Kinondoni, anasema kwamba yeye amejitolea pale Dar es Salaam Kinondoni, lakini shule alitegemea kwamba katika zenye mahitaji na ile itaonekana.
Kuiona. Ndio.
La hasha. Kwenye mahitaji zitaonekana zile ambazo zikiwa mahitaji zenye uhitaji mkubwa. Inawezekana kweli uhitaji wa walimu nchi nzima ni mkubwa, lakini unasema wenye mahitaji zaidi.
Zaidi.
Kwa hiyo kama huoni ile sehemu ambayo ulikuwa unajitolea kama sehemu ya kwenda kufundishia, tafuta shule nyingine ambayo unaweza ukaiona. Kwa hiyo lakini ile sehemu wewe ulikuwa unajitolea utaiona, utaweka kama CV yako.
Ndio.
Lakini sehemu ya kwenda kufundishia kama haina mahitaji huwezi kwenda kuiona.
Asante sana.
Kuna swali lingine hapa msema, je, leseni kwa tabibu ni lazima? Kwa kweli hii swala la leseni tabibu na tabibu wasaidizi imekuja nilipo kisheria, wameanza mwaka wa jana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama unaomba na wewe ni tabibu, fanya utaratibu upate leseni ili uweze kuendelea.
Asante. Kwa hiyo tumeona hiyo kwa matabibu, kwa madaktari kwamba unatakiwa upate leseni ndipo uweze kuendelea na maombi haya. Hilo swala lipo kisheria. Ni takwa la kisheria kwamba huwezi kuajiriwa kama hujakuwa licensed. Kwa hiyo please fuata katika utaratibu huo ili uweze kupata leseni na uweze kuendelea na maombi haya ya ajira kabla muda haujakwisha. Asante. Na kingine ambacho tunapenda tuwakumbushe watazamaji wetu, Zikatimu ukiendelea kuangalia maswali ya mwishoni kabla hatujafunga kipindi chetu, kwamba ajira hizi ni bure. Ukiwa na shida yoyote ama changamoto, simu inayotakiwa kupigwa ni ile ya kituo cha huduma kwa wateja. Ikiwa una uhitaji wowote wa kumuona mtaalamu ana kwa ana, hutakiwi utoke Shinyanga ama utoke Mwanza ama utoke Mpanda uje ofisi ya Rais TAMISEMI. Unatakiwa ufike ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri yako na ofisi ya mkuu wa mkoa wako husika. Usije mpaka ofisi ya Rais TAMISEMI kwa sababu lile ambalo unataka kuliulizia pale unaweza ukapata majibu sahihi kabisa. Kwa hiyo tunawashauri waombaji wote kubaki maeneo yao walipo na kwenda kwenye ofisi hizo endapo watakuwa wana changamoto yoyote ya kutaka ufafanuzi, kama watakuwa wamepiga kituo cha huduma kwa wateja na wameshindwa kufafanuliwa kwa namna ile ambayo wanahitaji. Lakini pia ishu za leseni kwa kada ya afya ni takwa muhimu fedha ili iweze kukupatia ajira hizi. Tunakukumbusha tena kwamba ajira hizi ni bure, na endapo una changamoto yoyote na umepiga kwenye kituo chetu cha huduma kwa wateja ukasaidiwa, lakini unaona bado haujaridhika, hautakiwi kuja ofisi ya Rais TAMISEMI, kusafiri kutoka eneo lolote kuja ofisi ya Rais TAMISEMI. Nenda kwenye ofisi ya mkurugenzi wa eneo lilopo ama ofisi ya mkuu wa mkoa. Kule kuna wataalamu wetu, nao watakusaidia zaidi katika kupata ufafanuzi wa swala lako. Lakini pia habari njema kwa wale wataalamu wote wanaomba kada za afya kwamba msajili amejipanga kutoa leseni ndani ya siku 3, na ana taarifa kabisa kwamba mnaomba hizi ajira na kuna wengine hawajapata leseni. Kwa hiyo tunaomba muwasiliane na kwa msajili ili muweze kusajiliwa na muendelee kuomba ajira zetu kabla deadline haijafika. Asante, naomba Zikatimu kwa kumalizia uweze kujibu masuala ya mwisho na tuweze kuhitimisha kipindi chetu.
Nashukuru. Kuna mtu mmoja hapa anaitwa Pasco Idi anasema mimi ni mwalimu wa masomo ya economics, lini ajira itatoka? Anaomba aendelee kuwa mvumilivu kwa wakati huu.
Ndio.
Yale masomo ambayo alionyesha kwenye kibali ndio ambayo mtu anafanyaje anaomba kwa sasa.
Anaomba kwa sasa.
Mtu mwingine anasema kwa sisi ambayo tuambatanisha mwanzo tulioomba kabla ya mwaka jana, sehemu ya CV haikuwepo, tunafanyaje?
Ndio.
Kama kawaida unaenda pale unachukua barua yako ya maombi na ile CV una scan as a single document.
Ndio. Document.
Lakini maswali yako mengi, lakini mwingine anazungumza hapa kwa sisi ambao tunataka tufanye kazi kwenye majiji na manispaa, mnatufikiriaje?
Ndio.
Kwa sasa nafasi ambazo zilizokuwepo ni tumepeleka zaidi uhitaji kwenye maeneo kidogo yenye uhitaji mkubwa, maeneo ya nje kidogo ya miji.
Ndio.
Kwa hiyo ajipime mwenyewe kama anaweza kwenda kule au kama hawezi kwenda. Kwa sasa kwenye majiji na manispaa nafasi ni chache tofauti na hizo shule ambazo zinazoonekana pamoja na vituo vya afya.
Asante.
Mwingine anasema hapa, mimi kada ya afya, mbona wenzangu wakiingia wanaona vituo, mimi naishia halmashauri pekee? Ni kweli. Kuna baadhi ya kada, kwa mfano afisa mazingira, afisa mazingira msaidizi, maafisa lishe, maafisa ustawi wa jamii, hao wanajaza wanaishia kwenye halmashauri.
Halmashauri tu
Lakini matabibu, madaktari wao wanaenda moja kwa moja kwenye vituo vya kutolea huduma.
mpaka kwenye vituo vya kutolea huduma.
Nakushukuru sana.
Asante sana Zikatimu. Ninaomba umkumbushe mtazamaji wetu namna sahihi ya kuingiza index number.
Index number, ndugu mtazamaji, unaingiza kwanza, unaanza kwa S kubwa au P kubwa, hauweki nukta. Kwa mfano unaandika S 40 10 dash 0005 mkwaju 2010, au anaanza P 0902 dash 0007 mkwaju 2009. Huo ndio mfumo mzuri wa kuandika index number kwenye mfumo, au ile EQ ngapi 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 stroke ule mwaka ambao yeye amemaliza.
Ndio. Amemaliza.
Naam.
Asante sana Antelma Mtemahanji, tunaomba utupe namba tena, utukumbushe namba zetu za kituo cha huduma kwa wateja na muda wenu wa kufanya kazi.
Asante sana. Naomba niwakumbushe wapendwa watazamaji wetu kwamba namba za kupiga simu katika kituo cha huduma kwa wateja ni 0262 160 210, na pia unaweza ukapiga 0735 160 210. Kituo chetu kipo wazi kuanzia saa 1:30 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Tunashukuru sana, na tutakuwa katika kipindi hiki cha Jumamosi na Jumapili, kipindi hiki cha ajira, tutakuwa wazi pia kituo chetu. Karibuni sana, tuwahudumie.
Asante sana, namkumbusha mtazamaji wetu kwamba mwisho wa kutuma maombi haya ni tarehe 23 Mei 2021. Kwa changamoto yoyote unayokutana nayo, tafadhali wasiliana nasi kupitia kituo cha huduma kwa wateja na tutakusaidia. Asante sana kwa kufuatilia. Mpaka wakati mwingine, tunasema asante sana.